Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Sababu zimetajwa baada ya Dickson Job kuachwa kwenye kikosi timu ya Taifa Stars, kile ambacho kimempelekea hadi kocha mkuu Suleiman Hemed Morocco kukataa kuto kumjumuisha kwenye wachezaji 23 ambao watasafiri kwenda Azerbaijan kwenye michezo ya FIFA Series 2024. JEMEDARI Said anaweka wazi sababu ya Dickson Job kutoitwa kwenye kikosi cha Stars. Anasema nidhamu na kukosa uzalendo sababu ya Dickson Job kuachwa kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco ametaja wachezaji 23 watakaosafiri na Stars kwenda Azerbaijan bila beki wa Young Africans Dickson Job na kuzua maswali na ukosoaji kutokana na kiwango cha beki huyo kwa sasa. Pia ukweli kwamba alikuwamo kwenye kikosi cha wachezaji 27 waliocheza AFCON 2023 iliyofanyika 2024 kule Ivory Coast. Sababu kubwa na ya msingi ya kuacha Job ni utovu wa nidhamu na kukosa uzalendo kwa kitendo cha kukataa kucheza mechi dhidi ya Congo DR ambayo ilikuwa ni muhimu kwa Taifa Stars. Mchezo uliochezwa pale Congo ya Ivory Coast, kocha Morocco aliyekuwa anakaimu ukocha wa Stars baada ya Mruchi kusimamishwa na CAF alimpanga Dickson Job nafasi ya beki wa pembeni kulia namba 2, kisha kaita kikosi kufanya nacho kikao kazi kabla ya mechi na kueleza mbinu za kuikabili Congo DR kwenye mchezo huo. Baada ya kumalizika ndipo Job alinyoosha kidole akasema yeye hayuko tayari kucheza namba 2, ikabidi kocha ambadilishe na nafasi yake kupewa Lusajo Mwaikenda wa Azam FC ambaye alipambania taifa mpaka mwisho. Inaelezwa naoza Stars Mbwana Samatta aliongea na kocha Hemedi Morocco kuwa angeongea na Dickson Job ili acheze, lakini kocha akamwambia mwache, usimlazimishe. Mechi iliisha kwa sare ya bila kufungana. Job mara nyingi Young Africans amekuwa akicheza kama beki wa kati, amecheza mechi kadhaa na Stars akiwa kama beki wa pembeni namba 2. Mfano ni mechi dhidi ya Uganda pale Misri ambayo Stars ilishinda bao 1-0. Bao la Msuva, yeye ambaye Job alipoingia cross kwa Msuva akiwa pembeni kulia. Mara kadhaa hasa wakati wa kocha Nasir Nabi tumeshuhudia Dickson Job akicheza kama namba 2, lakini siku hiyo alikataa kata kata, kitendo ambacho kinachukuliwa kama kukosa utayari wa kuitumikia Taifa Stars na kukosa uzalendo kwa nchi, tena ikiwa vitani kupambana na adui. Dickson Job alipogundua kosa alirudi kuomba msamaha, ndipo akaulizwa kama alipoumia Lusajo angeweza kuingia uwanjani, akajibu ndio. Akauliza sasa kwa nini ulikataa kucheza? Akakosa jibu. Dickson Job ni kijana mdogo, bado taifa linamtegemea. Nadhani kwa hili anapaswa kuliomba radhi taifa kwa kukosa uzalendo, tumsamehe aendelee kuitumikia timu ya Stars, vinginevyo tutakuwa tumsaidii, ila tunamjaza ujinga. Bini Kazumali Mtipa. Ni baada ya kikosi timu ya Taifa Stars kuitwa wachezaji 24 na jina la Dickson Job halikuwepo. Maswali yalikuwa ni mengi, mbona Dickson Job kwa kiwango bora na hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya Taifa Stars? Majibu ndiyo hayo, alikataa namba, kocha akaona hakuna haja, kama sio mzalendo na hana nidhamu basi anampiga chini, na ndiyo maana hata kwenye kikosi hiki amepigwa chini. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.